What's good, SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo napiga story na Bea. Huyu ni msanii ambaye of course naweza kusema ni upcoming, anaanza lakini ameanza vizuri naweza kusema kwa sababu amekuja na vitu vingi sana. Leo amekuja na EP yake hapa ambayo tutaizungumza, lakini pia maisha yake ya kimuziki na vitu vingine ambavyo anavifanya nje na muziki. Bea, mambo vipi?
Poa.
You good?
Yes, I'm good.
I'm so happy kukuona kwa sababu umenitumia jana by the way EP yako, nikawa natamani kukuona live nisikie. Mule nimeona tu ni audio ambazo zimesikilizwa sana, nimesikiza sana. So nikasema maybe natamani kukuona nione ule unyama uliofanya na mtu mwenyewe anaonekanaje. You're beautiful na umefanya kazi nzuri sana.
Thank you so much, asante.
Uko sawa lakini.
Niko sawa.
Karibu sana.
Asante.
EP yako nimeisikiliza, ni kali sana. Hii ndio EP ya kwanza, hujawahi toa EP yoyote ile?
Yes, ndo debut. Sijawahi kufanya kazi ya kwangu peke yangu kabla ya hii.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kazi ya kwanza.
Kuna kazi zingine ambazo umeshirikishwa?
Hapana.
Okay.
Yeah.
So ndo mwanzo kabisa yani.
Yes, ndo mwanzo.
Kwa nini umeanza na EP? Wengine tumezoea kuona wakianza na singles.
Mimi ni mwimbaji au mwanamuziki ambaye napenda kuchanganya mahadhi mbalimbali ya mziki. So kwenye kuchanganya pia kuna kugawa mashabiki. Kuna mashabiki watapenda mahadhi ya R&B, kuna mashabiki watapenda mahadhi ya zouk au afropop.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kufanya vitu vyote kwa pamoja na kuviweka kwenye EP na kuviweka out there kwa ajili ya mashabiki wote.
Okay. Okay.
Yeah.
EP na ngoma 7.
Ndio.
By the way inaitwa Bitter Sweet. Yaani chungu tam, tam chungu.
Ndio.
Kwa nini ile jina?
EP nzima ni concept ya mapenzi kwanza.
Okay.
Kwa hiyo neno lenyewe bittersweet linaelezea mapenzi yalivyo. Mapenzi yanaweza kawa matamu, mapenzi pia yanaweza kawa machungu.
True.
Kwa hiyo hata ukisikiliza pia nyimbo ambazo zipo kwenye EP, nimejaribu ku base pande zote. Kuna nyimbo ambazo zinaelezea jinsi mapenzi yalivyo machungu na kuna nyimbo ambazo zinaelezea mapenzi yalivyo matamu.
Okay.
It's a real life events pia.
Oh, okay.
Yeah.
Experience binafsi zinahusika humo kwenye EP?
Yes.
Oh, kwa ushakuwa kwenye hizo ups and downs kama zote.
Yeah.
Wow. I like it na nimependa kwa sababu nikisikiliza EP na ngoma 7 by the way, kama ulivyosema mapenzi tupo yameimbwa humo ndani, lakini naiona ile feeling na ndio maana nikasema maybe inakuhusu hata wewe mwenyewe kwa sababu kwa kile ambacho umekifanya inaonekana umevaa sana uhusika, au sio?
Ndio.
Kazi nzuri. Kati P pia akatisha kwenye kuproduce. Kwa wasiomfahamu, Kati P ameshafanya kazi nyingi. Miongoni mwa kazi kubwa ambayo ilifanya vizuri ni kazi ya Alikiba Mediocre, aliproduce mwenyewe, na kazi zingine nyingi sana za wasanii ameshashiriki. So Kati P anakusimamia, upo chini yake ama tu ni producer ambaye unapenda kumtumia?
Ni producer ambaye chemistry yetu iko vizuri na napenda kufanya naye kazi, siko chini yake.
Okay.
Yeah.
Na upo kwenye label yoyote ama management yoyote ambayo inakusimamia?
Hapana.
Wow.
It's a one man army. I'm just standing alone.
Okay. Okay.
Yeah.
Tufahamu, tupatie story yako kwa sababu ndo kwanza tumekufahamu, tumekuona kwenye EP ya kwanza. Mengine kuhusu EP tutazungumza baadaye, lakini so far kwa mtu ambaye anamtazama Bea leo, Bea ni nani? Ameanzia wapi? Alijikutaje anafanya muziki?
Bea ni msichana mwimbaji, mwanamuziki. Kwanza kabisa ni mtu ambaye anapenda masuala ya fashion na mziki kwa ujumla.
Okay.
Safari yangu ya mziki naweza kusema ilianza kipindi niko chuoni, St. Augustine, Mwanza, Public Relations and Marketing.
Umesomea nini? Okay.
Yeah, kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Kabla ya hapo nilikuwa ni mtu tu wa kuimba imba kwenye events nini.
Yeah.
So most of the people wakawa wananishangaa like, kwa nini hauimbi nyimbo zako peke yako? So nikaona okay, sijafanya kitu serious but tayari nina fans, so maybe nikifanya something serious naweza nikawa na fan base kubwa zaidi.
Yeah.
So safari ikaanzia hapo, nikawa nafanya tu cover songs. Nakumbuka cover ya kwanza kufanya ilikuwa ni Railon ya Papa Wemba, iko on YouTube, and nikafanya na If I Were a Boy by Beyonce, and tukaendelea with a help of lots of friends ambao wako nyuma yangu, nimefikia hapa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ukaanza sasa kufanya kazi kama msanii mwenyewe za kwako binafsi. Unaweza kuandika mwenyewe ama kuna watu ambao wanakusaidia kwenye kufanya hiyo?
Mimi sio mwandishi mzuri sana ambaye naweza nikasema kwa sababu mimi ni mwandishi, but kwa sababu most of the times it comes with the mood.
Yeah.
Kwa hiyo najitahidi, lakini most of the songs pia naandika mwenyewe. Sema huwa inanichukua muda mrefu sana kuandika wimbo mmoja, inategemea na nikoje kwa muda huo.
Okay. So hujawahi kurekodi wimbo mwingine wowote nje ya hii EP ambayo tumeisikia?
Hapana.
Yaani hii ndo mara ya kwanza kabisa unaingia kurecord ngoma zako za kwanza zimeingia kwenye EP.
No. Oh, no, kuna some of the songs ambazo hazijatoka, nyingine ni za watu wengine, lakini tayari nimesha.
Okay. Nani hao tunawafahamu?
Kuna mmoja anaitwa Louis Santana.
Okay.
Yes. Na kuna mmoja anaitwa Puza, wote ni upcoming artists.
Okay.
Yes.
Nice. Umefanya unyama sana. Nikisikiliza EP yako siwezi nikajua kama ni msanii mchanga. Unaweza kusema ni msanii ambaye yupo na pengine umekuwa ukifanya. Ndio maana nikawa natamani sana kufahamu historia yako. Kumbe covers pia zimekujenga, naweza kusema kukufanya uwe hivi ambavyo ulivyo leo, na unafanya unyama sana.
Yeah. Asante.
So, EP ina ngoma 7. Nimeona umemshirikisha Naomi Sia. Kuna nani yule kutoka Mdee Music?
Brian Simba.
My guy, Brian Simba. Yeah, big shout out to you, man.
Yeah.
Walishakuja wote hapa. Yeah, nimeona umewashirikisha hao. Na Brian of course anafahamika, Naomi Sia pia amekuwa ni mtu ambaye anafanya, tunamfahamu na nini.
Yes.
Mmepatana vipi? Na ilikuwaje pengine ukaja kukutana na watu kama kina Cat P from Mwanza chuo na nini?
Yeah, kwanza tuanze na Cat P. Cat P nilimfahamu kupitia, kama umesikia nimemtaja mtu anaitwa Louis Santana.
Yeah.
Yes, nilimfahamu kupitia Louis Santana na tuliwasiliana tu kipindi ndo niko chuo ndo nakaribia kumaliza. Kwa hiyo as soon as nilivyomaliza tu kufika Dar nikakutana naye mtu wa kwanza.
Okay.
Alafu Brian na Naomi Sia is just through social media. Mimi ni mtu ambaye huwa siogopi kutafuta mtu kama nina shida au I want something from kitu chochote.
Oh.
Kwa hiyo Naomi Sia nilimreach out through Twitter and then tukadiscuss, akasema tutafanya kitu. So a while after that nilivyopata a perfect song ambayo tunaweza tukafanya pamoja, nikamrudia and then tukarekodi, same as Brian Simba pia.
Yeah.
Sema Brian Simba ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu it's a friend of mine ambaye ndo alimtafuta kwa ajili yangu. So I reach out yeye and then akaniconnect naye.
Okay.
Yeah.
Nice. Ndo amefanya unyama kama huo. Nje ya muziki Bea ni nani?
Nje ya muziki, ni mfanyakazi.
Yeah.
Nafanya kazi katika kampuni moja inauza vifaa vya ujenzi kama mtu wa sales.
Okay.
Yes.
Na una muda gani tangu umeanza kufanya kazi? Chuo umemaliza lini kwanza?
Chuo nimemaliza 2017.
2017.
2017.
Kwa ni miaka 4 sasa hivi uko uraiani. Oh.
Yeah.
The struggle is real, anasema. Ukimaliza chuo maisha kidogo yanabadilika. Ilikuwaje? Unamaliza chuo unaingia mtaani ama wewe ni mtu ambaye ulitoka tu na kupata kazi hapo hapo?
Sikupata kazi kama kazi ya kunilipa hapo hapo, nilianza kufanya internships.
Okay.
Yeah, nimeshafanya internships hadi Times FM, nimefanya, kuna sehemu moja tulikuwa tunafanya interior designings na kuuza furnitures, and then after that ndo nikabase kwenye hiyo kampuni ambayo nafanya sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kifamilia, familia ikoje? Familia yako?
Family, thank God ni watu ambao wana ni support sana. Hawana tatizo. Maamuzi yangu as long as ni mazuri, yanaleta positive effects or impacts, huwa mara nyingi wananipa ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Umejiandaje kubaa? Kwa sababu naamini sometimes masuala ya muziki na kazi ukichanganya kuna muda kimoja lazima kitalemewa watu, au sio?
Yeah.
Umejipangaje kwenye hiyo challenge?
Uzuri mi ni mtu ambaye naweza kumultitask, lakini ikifika muda kama natakiwa kuchagua kimoja, I think I'll have to follow my dream.
Music.
Yeah, music.
Familia yako unavyosema inakusupport, ni familia ambayo hata ikitokea leo ukaamua kupiga chini vile vyote ambavyo umesomea ukaingia kwenye muziki, unaona iko radhi kukuruhusu ufanye hivyo?
Yeah, kwa sababu kwenye familia yetu pia kuna watu ambao tayari walishawahi kufanya mziki.
Kama nani?
Baba yangu mkubwa.
Way back huko ama?
Yeah, way back, muda mrefu, na kina King Kiki nani. Yeah, so it's not a new thing.
Okay. Okay. Kwa ni familia ya muziki eh. Mko wangapi kwenu?
It's not a new Kwetu wazaliwa tuko watano, mimi ni wa pili.
Okay. So una makaka na madada wengi tu hapo.
Kaka mmoja na wadogo watatu.
Wa kike wote ama?
Wa kike mmoja, wawili wa kiume.
Okay.
Yeah.
Nice. Kwa hiyo familia ni familia ya kimuziki muziki. Umetoka kwenye mazingira ya muziki, umerithi hicho unachokifanya, au sio bana?
Yeah.
Wow. Najua unavyoingia kwenye muziki unakuwa na matarajio, kuna vitu vingi ambavyo unavitamani. Nataka kuelewa experience, I mean kitu ambacho ulikuwa una expect kwa mara ya kwanza unaingia ukasema wow, natoa EP yangu sasa hivi nataka iende duniani. Kitu gani ambacho ulikuwa unataka kitokee kwenye maisha yako kimuziki?
Mara nyingi mimi ni mtu ambaye sipendagi ku expect too much kwa sababu mara nyingi expectations huwa zinaleta disappointments.
Yeah.
So huwa napendaga kusubiria kuona matokeo ambayo yatatokea, lakini one way or the other kitu nilichokuwa na expect ni Ni watu tu kupokea mziki wangu kama ulivyo, kwa sababu kuna criticism pia kati ya hapo unaweza ukawa unazipokea.
Yeah.
Kwa mfano, watu wanaweza kawauliza, kwa nini unaandika sana nyimbo za Kiingereza?
I was about to ask that.
Yeah, kwa nini unafanya mahadhi ya R&B? Unajua mashabiki Tanzania hawapo wa design hiyo. So mimi niliamua tu kufanya kwa utofauti na kwa vile navyopenda, expecting kwamba obviously kuna watu ambao wanapenda mziki wa namna hiyo wataupokea.
Yeah.
Then thank God wapo ambao wameupokea and I'm thankful for that.
Nice. Kizuri ni kwamba unajua kuna hiyo mentality ambavyo kama unasema watu kuamini kwamba nyimbo za Kiingereza zinaweza zikafanya vizuri.
Yeah.
Kuna wasanii wengi washafanya. Harmonize of course, nakumbuka juzi aliandika andika kwamba naye sasa hivi anataka kuanza kuwalisha watu ngoma za Kiingereza kwa sababu anataka ku target soko la nje, au sio?
Yeah.
Kwa sababu umeanza kwa staili hii, so watu watakuzoea hivi ambavyo ulivyo, tofauti na yule mtu ambaye pengine alianza kwa Kiswahili baadaye akaja kuwabadilisha mashabiki zake. So it's a good thing kwa sababu tayari tumeanza kukufahamu Bea, unafanya muziki Kiswahili na Kiingereza unachanganya, na naona uko vizuri pande zote, unanielewa?
Yeah.
So naona ukifika mbali kwa sababu pia kazi zako ni nzuri, EP yako ni kali kama nilivyokueleza na vitu vingine kama hivyo.
Asante.
Una plan za kufanya videos kwa sababu kwenye EP kuna ngoma 7?
Yes, kuna plans za kufanya videos tayari zimeshaanza.
Okay.
Yes.
Kuna yote ambayo ushaanza kushoot?
Yes, My All.
Ah.
Yeah. Featuring Naomi Sia.
Okay. Favorite song yangu ni Scars kwenye EP yako.
Sijai kutegemea.
Really?
Huo ndo wimbo ambao niliuandika na kurelease. Kidogo nilikuwa na wasiwasi, watu watauelewa kweli, watu watauelewa, lakini nimepata comments kwa watu mbalimbali like that is one of my favorite songs.
Yeah.
So inaleta moyo.
Kwa kweli ni.
Yeah.
Yeah, hiyo ni my favorite kwenye EP yako. Nani na nani wameshiriki kwenye kuandika EP?
Mimi, Naomi Sia, Brian Simba, and then pia kuna Kati P. Yes, yeah.
Okay. Unatamani kupata management ya kusimamia ama unajiona mwenyewe unatosha kuendelea kufanya kama hivi?
Mimi mwenyewe naweza, lakini pia unajua ukipata msaada pia inaleta nguvu zaidi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo natamani kupata management ambayo inaweza ikanisaidia zaidi.
Okay.
Nguvu ikiwa kubwa zaidi, nadhani na kazi itafika mbali zaidi.
Vitu gani unaviangalia sana kwa watu ambao wanataka kufanya nao kazi, especially inapokuja kusimamia muziki wako?
Kitu cha kwanza kabisa, mtu ambaye hataki kunibadilisha nilivyo, kwa sababu nimeshakutana na watu and then mnaanza kufanya kazi, anataka kuanza kukutwist.
Okay.
Unajua unatakiwa ufanye nyimbo za namna hii, unatakiwa ufanye hivi. So mtu wa kwanza ambaye naweza kufanya naye kazi ni yule kwanza atakayenielewa mimi ni msanii wa namna gani, nafanya nini, na asijaribu kunitwist around.
Okay. That's the spirit.
At least labda nifanye niwe uzuri zaidi ya vile nilivyo na sio kuni twist around.
Okay.
Yeah.
Okay. Ushawahi kutumbuiza kupata nafasi za kufanya shows kwenye platform mbalimbali, either chuo ama maeneo yote?
Yes, chuoni nimeshawahi, and then last event ambayo nilipata nafasi ya kutumbuiza, nilialikwa na Frankie Maston kwenye one of his events, alikuwa na show Oyster Bay, alinialika.
Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa bado sija release any of my songs, so nilifanya two covers.
Okay.
Yes.
Na covers kama ulivyozitaja mwanzoni, hizo ambazo tunazifahamu ziko YouTube. Of course nilikuwa naangalia YouTube channel yako, sioni hizi EP yako umeweka YouTube.
Sijataka kuiweka YouTube.
Kwa nini?
Nimetaka tu kuweka kwenye hizi platforms nyingine. Videos ndo nataka ni base tu kwenye YouTube.
Ah, kwa hiyo umeamini sana kwenye platform hizi ambazo zinatumika kuuza na kusikiliza muziki.
Yeah. Platforms za audio. Yes. Sijataka kuiweka.
Wow, that's so professional.
Yeah.
Wow, like that. So, anaitwa Bea kama nilivyokueleza na EP yake, Bitter Sweet, bonge moja EP. Nitakachokifanya leo nitakuwekea link hapo kwenye description ukasikilize kwenye kupitia platform mbalimbali. Ipo Apple Music, Boomplay, Audiomack pia na platform zingine. So mimi kwa sababu naipenda Apple Music na natumia Apple Music, nitaweka hapa zote, utachagua mwenyewe unataka ukasikilize kupitia platform gani. Unapenda fashion umeniambia.
Yes.
Unajionaje kama ukiwa kama msanii ambaye kwanza unajua tu kuwa msanii fashion ni kama field yako ambayo huwezi ukaikwepa.
Yeah.
Kwa hiyo unajionaje? Unadhani kuna vitu gani ambavyo vinaenda kirahisi zaidi kwa sababu tayari akili yako imeshaelekeza huko kwenye masuala ya kifashion ambavyo ukiconnect na muziki unaona kabisa ni vyepesi, vinaenda kirahisi sana?
Kwanza huwa naamini first impression or appearance ya mtu matters so much.
Yeah.
So mtu akivutiwa tu kwanza na muonekano wako, anaweza akataka kujua zaidi kuhusu wewe. So most of the times mtu akiniangalia akapenda ile Appearance, impression ya kwanza atakayopata atataka kujua zaidi, so hapo ndo kidogo huwa inaniletea faida ya kwenye mziki.
Okay.
Yes, nataka kujua naimba nini and all that, so it really helps me.
Una dream ya kuja kuifanya fashion kama kazi baadaye?
Me, I just love dressing up. Nothing more.
Okay.
I just love looking good, all that.
Okay.
Yeah.
So una mpango ikija pengine baadaye tukasikia unawavalisha watu ama unafanya kazi za clothing line na vitu vingine na nini? You don't Unataka kuvalishwa?
Mimi tu nitakuwa navalishwa. Nvalishwe tu.
Unajua hiyo ni ngumu sana kumfundisha mpishi kupika, eh. Kwa mfano mtu atakaye kuja kuvalisha, I can't imagine kwamba atakuwa na hali ngumu kiasi gani, kwa sababu tayari mwenyewe unajua unachokitaka, umekuwa ukipenda fashion na vitu vingine kama hivyo. You look good. Nilikuwa napitia Instagram yako by the way.
Oh,
Naona picha zako unazo post na nini. Leo umekuja, you look amazing kabisa. You're beautiful.
thank you.
Kwa hiyo naona kabisa hivi ni vitu ambavyo vinakujenga na kukufanya uendelee kuwa kioo kizuri watu wanavyokutazama na kupenda kazi zako.
Yeah.
Hujawahi fanya video yoyote ile mpaka sasa hivi?
Yeah, bado.
Na video za kwanza ndo hizi kama tulivyokusikia kwenye EP, ndo video za kwanza zitaanza kutokea hapo, sio?
Yeah.
Unategemea nini?
I just hope mapokezi yatakuwa mazuri.
Okay.
Kwanza sikutaka kutanguliza videos or anything. Napendaga mystery ya mtu kunisikia afu akataka kunijua zaidi.
Oh.
Yeah, kwa hiyo nitaka watu wanisikie kwanza, wanisikie and then baadaye ndo wanione. Ndio maana sikutanguliza videos or anything like that kwanza, nikatanguliza audios.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Mbali na fashion, muziki, vitu gani vingine unafikiri watu wafahamu kuhusu Bea?
I'm a strong woman. And
I say that ndio maana unasema kwamba upende mtu ambaye atakuhamisha kwenye kile ambacho unakipenda.
yeah, very independent.
Okay.
Ni mtu ambaye sipendi kupelekwa pelekwa.
Nice.
Yeah. Kiufupi ni hivyo tu.
Bittersweet umesema umeongea chungu na tamu. Kuna vitu vinakuhusu. Sasa hivi status ikoje? Maana hili ni swali ambalo nitakutana nalo sana kwenye comments. Nisipouliza kuna mabaharia wengi sana wataniuliza vipi, mbona kumuuliza? Are you single ama taken?
I am single but not available.
Ah, not available.
Yeah.
Kwa nini? Ni experience mbaya ulizopitia ndo zinafanya sasa hivi uone no, ni focus kwenye mambo mengine.
I feel like I'm not emotionally available for now. Niko single, niko peke yangu, lakini naona kama akili yangu bado ipo kwa mtu mwingine. So before I clear that, siwezi kuwa na mtu mwingine bado.
Oh.
Yeah.
Maumivu yalikuwa makali sana kiasi kwamba huwezi kumsahau jamaa. I see that.
Hamna, sio kwamba maumivu yalikuwa makali vile. Hata hajaniumiza, alafu it just happened kwamba ni mtu ambaye nimekuta tu hatuwezi kuwa pamoja.
Okay.
Unajua life has a way of not making things happen sometimes.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tu tumeshindwa tu kuwa pamoja. Sio kwamba ameniumiza au mimi nimemuumiza au tumefanyana kitu kibaya.
Yeah.
So ndio maana nasema I'm not available, bado I'm still thinking about him. So until I clear him out of my head.
Okay. So anaweza akarudi pia mambo akaendelea, au sio? Anyway, tapenda leo utupe at least kidogo. Chagua favorite song yako. Mimi ninapenda Scars, so sijui wewe unapenda ngoma gani kwenye EP yako. Unajua utaniambia unapenda zote. So wimbo ambao unaweza ukatupatia live hapa leo, kwa sababu sauti yako naona pia tukija kwenye kuimba live hivi utatupa kitu fulani hivi amazing. Can we do it?
Okay.
Let's go.
Do you like the way I put it down? Rub my hands all over your body, boy. I can't explain how good it feels. I tell you shit is real. Gotta keep you to myself for sure. Seems we were made for each other. Knew this from the day vile tulivyoonana. Na nikupeleke kwetu kwa baba na mama, so we could be one thing forever, you and me. I wanna give you my body, my soul, my body, my whole. Your love, your whole. My body, my soul.
Wow. Bwana anaitwa Bea. So sikiliza EP yake ujionee unyama ambao ameufanya humo ndani. Nadhani itakupa ma feeling fulani hivi. Unajua mapenzi yana run dunia, so ni kitu ambacho kimefanyika kwenye EP Bittersweet ya kwake Bea. Linki zote naweka hapa chini kwa platform zote ambazo EP hii inapatikana. Alafu utachagua mwenyewe unataka kusikiliza kupitia platform gani. Nafikiri ni kitu cha msingi sana. Leo utapata mashabiki wengine wapya kupitia SNS. So guys, ndani mkashow love huko, sikilizeni muziki yake, msupport kwa kile ambacho anakifanya. Instagram pia mnaweza mkamfollow. Unatumia Bea nani?
King_Bea_.
King_Bea. Kwa nini King?
It's just a name.
Okay.
Yeah. Ni jina tu nimeamua kutumia.
Wow. Okay.
Yeah.
Sawa, mfollow huko alafu pengine uendelee kumfuatilia kwa kila kitu ambacho anakifanya. Napenda fashion, so kwa watu ambao kuna wengine wanajua wanavutiwa kuangalia picha tu. Ana picha kali sana kwenye Instagram yake. Unaweza kwenda kutembelea. Ukipenda muziki atakupa pia muziki, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Bea. See you guys next time.